Rispo Jilani, can you stand up?
Mungu awatie nguvu ili kundi Mungu alinemeshe.
Amen.
Mungu achochee hiyo huduma na karama iliyo ndani ya huyo kijana.
Amen.
Kuna mtu mkubwa sana wa kutangaza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Naona mtu mkubwa sana.
Watoto hapa tusimame na tunyamaze.
Mungu akutie nguvu.
Simama na unyamaze.
Karibu mwalimu, tusomee somo letu la leo.
Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Haya, neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango ule wa 16 kifungu cha 25 hadi 29. Matendo ya Mitume mlango wa 16 kifungu cha 25 hadi 29 kinasema hivi: Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akaruka ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila.
Bwana Yesu asifiwe. Najua amesikia habari za Paulo na Sila ya kwamba waliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. Tumesikia habari hizo, tumefundishwa, tumehubiriwa. Wale tunaenda kanisani, hata walimu wa CRT najua wametufundisha ya kwamba Paulo na Sila waliomba wakiwa gerezani na Mungu akashuka, milango ikafunguka pasipo kufunguliwa na mtu. Baada ya Paulo na Sila walipohubiri Injili, kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu, wale wakubwa na waandishi wakawachukua, wakawatandika na wakawatupa gerezani. Hivyo basi wakiwa pale gerezani, maandiko yanatuambia kwamba panapo usiku wa manane, yani kumetulia, walipaza sauti zao wakamwimbia Mungu, wakamsifu Mungu na wakaomba. Wale wafungwa wengine walikuwa tu wanaangalia hawa ni mambo gani wanayofanya, yaani wanawashangaa, kama vile wengine hapa mlikuwa mnamshangaa yule kijana jinsi alivyokuwa anaomba. Akiomba macho yanaangalia ni nani anayeomba, huyu yuko vipi? Basi wale wafungwa nao pale gerezani walikuwa namna hiyo, wakiwaangalia Paulo na Sila yale wanaoyafanya, wanaona tu ni sarakasi, wanaona tu ni hekaya, lakini ndani yao walikuwa wanamwita Mungu, maana najua Mungu ana uwezo wa kuokoa hata wakiwa pale gerezani, ana uwezo wa kuwasimamisha tena wakiwa salama. Hivyo wanajua ule uweza na nguvu ambazo zimo katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa wakawa wanasifia jina la Kristo, wanamwambia Mungu, tunakushukuru hata tukiwa hapa bado uko pamoja nasi, haujatuacha wala haujatupungukia, lakini tunaamini ya kwamba yote yanawezekana kwa utukufu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wakapaza sauti zao, wakamimina mioyo yao kwa Bwana, Naye Mungu akasikia kutoka mbinguni na akashuka kwa nguvu zake, misingi ya gereza ikatikisika na milango ikafunguliwa. Na maandiko yanatuambia ya kwamba vifungo vyao wote waliokuwa wamefungwa, maana walikuwa wamefungwa nyororo, mikono na miguu wamefungwa, lakini katikati ya nyororo hizo hawakuacha kuliitia jina la Bwana. Na Mungu akashuka kwa nyororo zikafunguka, milango ya gereza ikafunguka ikawa wazi. Maandiko yanatuambia kwamba yule askari alikuwa anawalinda, alipoona, nadhani alikuwa amelala. Sasa alipogutuka akaona milango ya gereza iko wazi, gereza liko wazi. Akajua hapa kweli kimeumana, maana hawa wafungwa wametoroka. Sasa kama wametoroka, ole wangu, maana ile adhabu nitakayoipewa mimi ni kifo tu, hakuna njia nyingine. Kwa hivyo sitangojea kuuawa na mtu mwingine, wacha mwenyewe nijitoe uhai. Akatoa upanga wake akitaka kujiua, lakini Paulo akawa anamwangalia, akamwambia, hey, usijidhuru, maana sote tuko hapa ndani, hakuna hata mmoja aliyetoroka, tuko hapa ndani bado. Ndiposa akaamuru taa ziletwe ili ahakikishe kweli kama wapo ndani. Na alipoenda kwa kutetemeka akaanguka miguuni pa Paulo na Sila, anamwambia, jamani, yanipasa nini mimi ili nipate kuokoka? Akaambiwa, muamini Bwana Mungu, muamini Yesu Kristo, nawe utaokoka na nyumba yako. Na huo ndio usiku ambao yeye askari pamoja na familia yake waliokoka, wakabadilika, wakamwamini Kristo ya kwamba hakika alikufa msalabani, akaingia kaburini, na siku ya tatu Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Yeye ndiye anayepaswa kuinuliwa na kuabudiwa. Maana mambo yale yaliyotendeka alikuwa bado hajayaona kwa macho yake, ya kwamba gereza limefungwa na nyororo na makufuli ya aina zote, lakini sasa nyororo zimekatika, kufuli zimekatika na milango iko wazi. Haijalishi uko katika gereza gani, haijalishi gereza lako limefungwa na minyororo ya aina gani, lakini unapomwamini Kristo, unapomwamini Bwana Yesu, ana uwezo wa kufungua, ana uwezo wa kukata hizo nyororo, anaweza kukata hizo kamba za kufunga, uwe huru na ulisifu jina la Bwana. Kama ni akili imefungwa, mwalimu anafundisha na kuelekeza, haushiki, unaona giza. Kristo ana uwezo wa kuondoa utandu, ana uwezo wa kuondoa hizo kamba ili akili yako iwe sawa. Macho yako kama yanaona giza, ana uwezo wa kuyafungua ili nuru iangaze. Unaposoma uone chenye unakisoma na ukielewe chenye unakisoma, ili katika maisha yako, katika masomo yako na mitihani yako, Kristo akufanikishe. Bwana Yesu asifiwe. Walimuita Kristo usiku wa manane. Kwa hivyo yale tunayofanya hapa hatufanyi sarakasi. Tunakuelekeza ya kwamba unapomwamini Kristo, unapomtii Kristo, unapomkubali Kristo, basi yale yasiyowezekana kwa mwanadamu kwake yote yanawezekana. Hivyo basi unapoomba asubuhi, hata kama hujui kuomba, lakini ukiamka asubuhi mwambie Yesu nakushukuru, maana umenilaza, umenipa kuwa na usiku mwema, umeniamsha asubuhi, nasema ni asante. Nenda na shughuli zako. Ukimaliza umeshinda shuleni, amekulinda, amekutetea na hatari zote. Umerudi nyumbani, umefanya shughuli zako, unalala, mwambie nakushukuru Mungu wangu, maana umenilinda mchana kutwa, sasa ninalala Bwana, nifinike na mbawa zako takatifu. Ulale na siku uende. Kwa hivyo siku baada nyingine, unapomshukuru Mungu, unapomtegemea Kristo, basi anaendelea kujifunua na kujidhihirisha ndani yako, ili unapomwita akuitikie. Pale kuna tatizo, ni somo unaona linakusumbua, mwite Kristo, mwambie Kristo, hapa ndipo kwenye tatizo, naomba ushuke unisaidie. Ili mwalimu anapokusaidia basi uwe na ufahamu, uelewe chenye nakufundisha, chenye nakuelekeza kwacho, ili yote yatendeke kwa utukufu wa Bwana. Si masomoni tu, katika shughuli zote. Unaambiwa basi nendeni ufagie pale, unaofanya tu kwa ulegevu, wenzako wanaenda sema, huyu mwalimu naye amezidi kila wakati, basi ni hivi. Unaambiwa lete kuni, unasema kila siku basi kusumbua sumbua. Hapana, yote unaelekezwa kwa manufaa yako ya baadaye. Saa hii utaona unasumbuliwa, saa hii utaona ni kwamba watu hawakupendi, lakini unatengenezwa ili nao utakapokuwa mkubwa ukiwa mtu wa kujitegemea, Uweze kujifanyia mambo yote kwa ufalme na ule katika utukufu wa Mungu. Unafanya mambo yote ili jamii kukubali, ikupende. Watu unaokaa na wewe waone kwamba kweli huyu ni mtu ambaye anastahili kushirikishwa kwa mambo fulani fulani. Lakini uweza kuwa unakaa, yani hata uko hapa shuleni, lakini jambo likitendeka tayari, yani huyo ataachana naye huyo. Yaani ukisema jina lako limetajwa tu, hakuna mtu ambaye anataka kuhusishwa nawe kwa sababu ya yale unayoyatenda. Lakini wacha Kristo awaongoze, aondoe ule udhaifu, aondoe ule unyonge, aondoe kiburi, aondoe madharau, aondoe majivuno, aondoe kejeli na dhihaka zilizo ndani yako, ili utukufu wake ukae ndani yako, akujaze na nguvu zako, ili unayoyafanya yapendeze wanadamu na yampendeze Mungu, na jina la Bwana lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu azidi kuwatendea mema, Mungu azidi kuonekania, Mungu azidi kuwaondoa yale yanayowafunga katika akili zenu na mawazo yenu. Kila gereza mlilowekwa, Mwokozi aliondoe, ili muone utukufu wa Bwana na mkazime sifa za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, wewe Mungu uliye mkuu ketie pahali pa juu, ni asubuhi njema umetupa kuiona, maana mfalme usingekuwa pamoja nasi hatungefika mahali tumefika. Bwana, mashimo aliyochimbwa mbele yetu tungetumbukia ndani, mishale iliyorushwa kwetu ingetuwahi, lakini Bwana uhimidiwe, utukuzwe, maana umetukinga na hatari zote. Bwana umetuepusha na balaa zote na umetuwezesha kuiona siku ya leo salama. Mikononi mwako na waachilia wanao hawa wa kike na wa kiume. Naomba mbingu zako ziwe wazi kwa ajili yao, wafinike na nguvu zako na uweza wako Bwana. Wakuitapo Mungu waisikie kutoka mbinguni, na ukashuke kama ulivyosikia sauti za Paulo na Sila Bwana walipokusifu na kukuita. Baba wa mbinguni ukawashukia, ukafungua milango ya gereza Mfalme. Baba wa mbinguni kawafungulie kila milango iliyofungika mbele yao, kila nyororo za wafunga Bwana zikakatike katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Wacha wawekwe huru Mfalme, ili wakakuone kwa kila tendalo katika masomo yao Bwana, uonekane ukiwatembea pamoja nao katika nyumba zao Bwana, katikati ya familia zao na jamii zao. Baba wa mbinguni, waendelee kutukuzwa katikati yao, watu wakaitwa heri kwa jinsi utakavyowabariki Bwana, maana unaenda kuondoa kila utandu ndani yao, unaenda kuondoa kila vizingiti ndani yao, na Bwana Roho wako Mtakatifu atawale, atamalaki ndani yao, ili Bwana wakuone, njia zao ziwe wazi, milango yao ifunguke, palipo na giza toweke na nuru yako iangaze, ili kwa kila hatua, kwa kila jambo Bwana ukaonekane kuwatendea makuu. Asante kwa ajili ya walimu wa Bwana, endelea kuwaneemesha, watie nguvu wanaposhughulikia watoto wa Bwana. Wacha ukashughulikia mahitaji yao, wacha ukashughulikia matamanio ya mioyo yao, kwa ajili ya familia zao na jamii zao Bwana, waendelee kuzizingira na ukigo wako, ili adui wanapowafuatia Bwana wasiwapate, bali uonekane Mungu ukiwa umewakumbatia. Bariki wazazi walio watoto wa Bwana wanaposhughulika na kuhangaika kwa ajili yao Bwana, tembea pamoja nao, wafanikishe kwa kila hatua, kwa kila jambo, yote wafanyayo akapate kibali kwako, ili wanapoona utukufu wako, wanapoona wema wako na wokovu wako, Jehova, sifa na utukufu utakuinulia. Na waashiria mikononi mwako mchana Bwana, wakawe salama mikononi mwako, wafinike na malaika zako watakatifu katika kucheza, kukimbia, kurukaruka pana pale Bwana Mungu wangu, uwepo wako uende pamoja nao hata tutakapofika jioni ya leo na kurudi makwao salama. Sifa na utukufu tutakurudishia katika jina safi la mwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na watu waseme